Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Jaji wa Mahakama Kuu aliyesimamishwa kazi Joseph Mutava alianza kujitetea hii leo katika jopo linalomchunguza kuhusu mienendo yake inayodaiwa kukiuka maadili ya kazi. Mutava amelaumiwa kwa kumuondolea lawama mfanyabiashara Kamlesh Pattni kuhusu mashtaka yanayoambatana na kashfa ya Goldenberg ambapo Kenya ilipoteza mabilioni ya pesa kwa biashara zisizoeleweka.
So you've stated that you were the only judge in court on that Friday.
Yes, I've indicated that that afternoon, I think I was the only judge because matters kept on coming until I left my chambers, not my chamber, I was in open court until 6 p.m. and I could not even deal with everything. Files just kept on being brought one by one. And I wish there was a way of getting those files, because during vacation, there are usually no cause lists to show which matters are coming in, especially in the first instance. So it has been very difficult for me to bring to this tribunal the list of the matters I dealt with. I don't even remember the lawyers, but there were very many matters. I said before the Judicial Service Commission that I dealt with over 40 matters. And I think that is in page 131, if I may read. I say, I do not know why I forget, but I was the only judge on that Friday, and I dealt with about 40 matters. I was going home at 6:30 p.m. In fact, I reached a point where I told the advocates, now I'm not able to work anymore. And this is the context in which this matter came through.
Okay, thank you. So according to the duty roster, who was the judge, the vacation judge in the Judicial Review Division?
If you look at the NB at the bottom, the criminal duty judge was supposed to deal with matters in judicial review.
And who was that?
This was Justice Muchemi.
And you confirmed that she did not sit on 10th August 2012, which was a Friday.
I would not know whether she sat. What I know is that this matter was brought in the context of the fact that I was the only one sitting that afternoon. That's what I was told or made to understand.
Tume ya Usimamizi wa Haki imesema kuwa ripoti za mashirika huru kuhusu madai ya mauaji ya kiholela nchini bado hayajathibitishwa na tume hiyo. Akiwasilisha ripoti ya mwaka, mwenyekiti wa tume hiyo Otiende Amollo amesema mashirika hayo yanayofanya uchunguzi yanatakiwa kuihusisha afisi yake katika uchunguzi wao.
Let that merely serve to put us in a path where we can see an end to these extrajudicial killings. And all of us are working in a variety of ways. In our statement, we have recommended that that commission of inquiry should include ourselves, Human Rights Commission, IPOA, and other relevant agencies, including the police. We have already issued a number of reports where we faulted the police in a variety of ways. We investigated the Mpeketoni attack, where it was clear that there was also certain, maladministration by the police. We investigated the Garissa attack, and all this we have issued individual reports. But those are specific cases. We are now talking about a systemic investigation that covers all this and all others that may or may not have been reported.
Naam, kwa wiki moja runinga upendayo kwa habari saa 24 KTN News imekuwa ikisherehekea mwaka mmoja tangu kuzinduliwa. KTN News, kituo cha kipekee kanda ya Afrika Mashariki kupeperusha habari, imejivunia kukuletea habari na vipindi kwa mwaka mzima sasa. Kama njia ya kusherehekea, wafanyikazi wa shirika la Standard Group waliungana kwa kukata keki na kusherehekea hatua iliyopiga KTN News. KTN News inajizatiti kukujuza hata zaidi, hasa tunapokaribia uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Songa mbele, sisi wana KTN News tunasonga mbele, sisi wana KTN News tunasonga mbele.
So mine is really just to say a big thank you for everybody who woke up so early, the guys who come here at 3, 4 a.m. to make sure that in the morning we have a great bulletin. There are people who stay up until very late to make sure that our late night shows are on air just with the same quality as we do during the day. There are reporters who go out of their way to make sure we get that footage back in time, to make sure that we get the live links that feed our products throughout the day. And for that, I'm truly grateful that each one of you has done a job. There are cameramen who brave all the tear gas and the different things to make sure that we have steady shots even when people are running on the streets. Thank you very much to the producers who think through our shows to make sure that they are smooth on air, to the video editors who put it together under pressure to make sure that we have no jump cuts on air. It has been a wonderful journey.
Whereas the thought, the idea might have been generated in a meeting somewhere in the boardroom, it's you guys who breathed life into it. You guys have given it the status it has. You guys have given it the limelight it's sitting on at the moment. And you guys have basically nurtured what at the beginning was just a random idea into a solid product.
As we celebrate, we need to realize that at 1 year, that's when a baby is learning to walk, is learning the environment, is learning to speak, is trying to express itself. And it's the same thing for this channel, that at 1 year, we have an opportunity to refocus ourselves, assess. And I think there was an assessment that we did, was it last week? We did an assessment last week. There's a second one that's supposed to follow up, more content, more from the editorial perspective. What are the things we need to change, to improve on, to get better? So even as we celebrate the success, we are saying we've come a long way, but the vision, the mountain, we see the top of the mountain. What will it take for us to get there?
Kwenye siasa sasa, mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba ametilia doa ziara ya wiki ijayo ya kinara wa CORD Raila Odinga magharibi ya Kenya. Namwamba ambaye alikuwa ameandamana na mbunge wa Sirisia John Waluke kufanya mazungumzo na balozi wa Ujerumani nchini Kenya Jutta Frasch, amesema ataanzisha vuguvugu la kisiasa katika eneo. Aidha, amesema amejiuzulu na swala la kuwasilisha barua rasmi ya kujiuzulu si hoja kwake.
Nimefurahi sana ya kwamba katika ziara yake mahali ambapo atachukua muda mwingi zaidi ni Budalangi.
Kwa nini?
Nimefurahi sana, sio inaonyesha uzito wa Ababu Namwamba. Kwa sababu kama Ababu Namwamba angekuwa tu hivi hivi. Sasa in fact watu wa magharibi mwa Kenya yafaa tushukuru sana. Tumefanya mtu anakimbia kuja kukaa na nyinyi siku 4, I mean 4 days. Raila Odinga hajawahi kukaa magharibi mwa Kenya siku 4, yeye huja siku moja naondoka, lakini sasa nakuja siku 4. Lakini ajua kwamba upepo huu tayari unavuma na meli imeng'oa nanga, merikebu hii ishang'oa nanga. Tumeanza safari mpya ya kuanzisha vuguvugu jipya ambalo tunaamini litaleta mwamko mpya na mwelekeo mpya katika siasa za Kenya.
Naam, baada ya kikao cha faragha hii leo, tume ya huduma za mahakama JSC imetoa orodha ya majina ya wale watakaopigwa msasa kwa nafasi za naibu wa jaji mkuu sawa na jaji wa mahakama ya juu. Katika wadhifa wa naibu wa jaji mkuu, jumla ya watu 13 wameratibiwa kuhojiwa, baadhi yao wakiwa ni majaji Abida Ali, Agnes Murgor, Fatuma Sichale, Lydia Achode, Martha Koome na Roselyn Nambuye. Katika wadhifa wa jaji wa mahakama ya juu, jaji wa mahakama kuu, Jaji Isaac Lenaola ni mmoja wa watu 18 kati ya 20 waliotuma maombi. Baadhi ya wale waliotaka nafasi ya kuwa jaji mkuu pia wameratibiwa katika wadhifa huu, akiwemo Jaji Alnashir Visram pamoja na Jaji Msagha Mbogholi. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Tunaendelea kwenye KTN News leo mashinani. Endelea kuwa nasi.